25 katika Suratul Ahzab, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Aya hii Sheikh Walidi, Sheikh wetu wa mkoa, amefundisha hii darsa. Sheikh Izzuddin wa Mombasa amefundisha hii darsa. Ukisoma Suratu Yasin na kila baada ya aya moja baada ya Suratu Yasin ukasoma aya ya 25 katika Suratul Ahzab, kwa mfano Yasin, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim, wal Qur'anil Hakim, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim. Kama kuna yoyote amekufanyia hasadi na ubaya, utapindua meza, ubaya huo utatoka kwako, utarudi kwa mhusika. Ndugu zangu, hiki ni kikazi katika vikazi bora sana ambavyo mwanadamu anaweza akakaa. Katika kikazi hiki tunafanya ibada ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anashiriki kuifanya. Katika ibada zote Allah hashiriki kuzifanya, lakini ibada hii ya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika Mwenyezi Mungu mwenyewe na malaika wake wanamswalia mtume, hivi hivi ambavyo sisi tumekaa hapa katika kikazi hiki na kumswalia mtume. Katika kikazi hiki mtume anahudhuria. Naam, imethibiti, Barazanji yenyewe inasema hadha waqad istahsana alqiyam inda dhikri maulidihi sharif aimmatun dhawu riwayatin wa rawiya. Aimma bimaana fa'il, pale mnaposimama Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallama theoretically huwa anahudhuria kwa nyinyi ambao mnamsimamia kwa heshima na taadhima ya Bwana Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallama. Imethibitishwa na maimamu dhawu riwayatin wa rawiya. Mtume huyu ambaye hata wenzetu wasiokuwa Waislamu baada ya kumsoma na kumtambua wakakaa chini na kuisoma historia yake, mmoja wao akatunga kitabu, si Muislamu, hajatamka shahada, lakini akatunga kitabu kwa huyu mtume wetu ambaye sisi usiku wa leo tunamsifu, na akakiita kitabu hicho The Genuine Islam, na akasema I have studied him, the wonderful man, and from my opinion he can be called the savior of humanity. Kwamba mimi pamoja kwamba si Muislamu nilimsoma huyu Muhammadi, mtu wa ajabu sana, na kwa upeo wangu mimi na mtazamo wangu, Muhammadi huyu anafaa kuwa mwokovu wa ulimwengu mzima. Tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiki ni katika vikazi bora sana. Niwahusie na niwaase pamoja na kuihusia nafsi yangu, tunapopata fursa za kuhudhuria katika nafasi za namna hii, na sisi tuzitumie vizuri. Tuzitumie vizuri kwa namna mbili. Ya kwanza, tumsifu Mtume kwa kupata thawabu, lakini ya pili, tumwambie Mungu ya kwetu, kwa sababu hapa anatajwa kipenzi chake. Anapotajwa mpendwa, na wewe ukatumbukizia la kwako kwa baraka za huyo mpendwa, inaweza ikawa ndio sababu ya wewe kupona maradhi yako. Mwenyezi Mungu atujalie taufiki. Na mwisho nimalize, nikae chini. Qari wetu amesoma hapa katika Suratul Ahzab, kidogo nigusie gusie kwa sisi watu wa dua dua. Ametupitisha katika aya moja miongoni mwa aya muhimu sana, aya ya 25 katika Suratul Ahzab, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Aya hii Sheikh Walidi, Sheikh wetu wa mkoa, amefundisha hii darsa. Sheikh Izzuddin wa Mombasa amefundisha hii darsa. Ukisoma Suratu Yasin na kila baada ya aya moja baada ya Suratu Yasin ukasoma aya ya 25 katika Suratul Ahzab, kwa mfano Yasin, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim, wal Qur'anil Hakim, waradda Allahu alladhina kafaru bighaidhihim. Kama kuna yoyote amekufanyia hasadi na ubaya, utapindua meza, ubaya huo utatoka kwako, utarudi kwa mhusika. Salamu alaykum.